Wewe sasa, watu wangu, bado nawafuatilia hiyo story ya huyu polisi kutoka Marsabit Post mwenye aliua watoto wake watatu, watoto wawili wake na shemeji yake. Bado naendelea kukufuatilizia hiyo story nikupee more details. Sasa chenye nataka ni unisikize, unisikize tena kwa ungwana. Tena taratibu. Na niliwaambia guys, jifunze ama mzoe kuwatch my video until the end, niwapee details after the details upate ku understand what is going on. So kuna huyu polisi mwenye ndo anapatana na hii video ya kwanza. Kuna huyu polisi mwenye jana aliua watoto wake wawili pamoja na nani na in-law wake na shemeji yake kadogo wa miaka 5. Mtoto wake wa kwanza alikuwa kijana, alikuwa na miaka 6 na msichana wa miaka 5, na akakuja akaua, akapea, akapoison, akapea sumu msichana, mtoto mshemeji yake mwingine, na yeye mwenyewe akajihang, akajinyonga. Unaona? So naendelea kufuatilia hiyo story nikikupea update, na nimepata new details kwa kupita pita zangu pale kwa one of the gossip club pale Homa Bay. Nimepata story mpya sana ya huyu polisi. Huyu polisi mwenyewe alikuwa anaitwa David. Alikuwa anaitwa David Odebe. David Odebe na ule bibi yake alikuwa anajiita Awor. So nimekutafutia picha ya bibi yake, maana wengi wametaka kujua picha ya huyu mwanamke mwenye amesababisha polisi afanye kitendo kama hiki ni gani. Na guys, believe me, kuna mambo kumbe ingine fiche iko pale ndani. Huyu polisi si ati ni mambo ya ndoa peke yake, si ati ni kugombana na bibi yake, si ati ni kucheat peke yake. Kulikuwa mambo mazito. Huyu polisi kumbe alikopanga loan. First alikopa loan ya kulipa mahari ya bibi yake. Familia wakwe zake walimsukuma, walimsukuma, na huyu jamaa alikuwa anapenda familia yake sana. Kwa sababu ya kupenda bibi yake akakopanga loan. Akalipa nini? Mahari yote complete. Baada ya kulipa mahari, familia tena kwa kina bibi, wazazi ya kina bibi wakakuja wakamletea shida sana. Wakamwambia wewe umechukua mtoto wetu mdogo wa shule wa form 2 na tulitaka asome. Jamaa akakopa loan nyingine akasomesha huyo mtoto kutoka form, huyo msichana Awor kutoka form 2 mpaka form 4 na akampeleka college. Sasa kumpeleka college, hapo ndo mambo ilianza kuharibikia. Mambo ilianza kuharibikia. Ukumbuke Awor ako na mtoto first born ako na miaka 6 na second born ako na miaka 5. So alifuatanisha hawa watoto, ndo sasa huyu jamaa akampeleka kumwendeleshea masomo. Unaona? Venye alimpeleka kumwendeleshea masomo pale kwa college, ndo huyu msichana Awor alianza kuharibika. Huyu msichana aliharibikia pale. Na inasemekana katika hiyo ujumbe, nimeona kuna mtu mmoja pale amepost kwa hiyo gossip club ya pale Homa Bay kwamba huyu msichana anaitwa Awor alipatanga ugonjwa akiwa shule, ukimwi, alishikanga HIV nini and AIDS pale akiwa campus. Baada ya kuhanya, kurukaruka, kwenda mavilabu, kufanya vituko nyingi, huyu msichana aligonjekanga. Na wakati aligonjeka, venye alirudi kwake kwa boma baada ya mwanaume kujua huyu msichana amekuwa anatembea sana na wanaume, na akaacha kuanza kumlipia nini school fees ya college. Msichana akarudi nyumbani na kumbe ndo akakuja akaharibika zaidi. Venye alifika sasa nyumbani, mtaa kwa kijiji, sasa akaanza kutembea na wanaume. Na kuna list imepatikana ameandika watu 314 wenye amewaambukiza ugonjwa. Kumbe ni maajabu. Kuharibia sana, kumbe huyu jamaa alikujanga akaseti kamera kwa nyumba yake. Venye aliseti kamera kwa nyumba yake, akakuja akaanza kurealize na kuona vituko yote enye huyu mwanamke anafanya yeye akiwa job pale Marsabit, bibi yake akiwa pale Homa Bay. Alikuwa anafanya vituko, analeta wanaume kwa kitanda yake, wanafanya mambo ambayo ni ya ajabu, mambo ambayo ilikuwa inafanya huyu jamaa analia pale kwa police station vibaya sana, na anakuwa na mudi mbaya mpaka anaanza kukosana na nini na maaskari wenzake. Na ndo ukumbuke alisema kwa ile barua yake ndo ajinyonge kwamba alikuwa karibu apige mkubwa wake marisasi kwa sababu ya kukosana tu, kuongeleshana vibaya, yeye alikuwa kwa mudi zake mbaya. Kumbe huyu jamaa alikuwa ameconnecting hiyo kamera na simu yake na alikuwa anajionea maajabu. Huyu polisi David alikuwa anajionea maajabu nyingi.
Alikuwa anajionea kumbe mambo mingi yenye huyu mwanamke anafanya. Na hata baada aliomba likizo, si ya juzi yenye aliomba 3 weeks, kuna kipindi aliomba likizo akakuja nyumbani kukaa na bibi yake. Na alipokaa na bibi yake, maajabu ilifanyika kwa sababu kumbe huyu bibi yake hakutaka ampe ugonjwa. Unaona guys, hakutaka kumwambukiza ugonjwa. Alitaka yeye, kwa sababu yeye anajua anaenda kukufa, yeye alitaka huyu jamaa alee watoto. Na sasa kwa hivyo alikuwa anamnyima huyu jamaa haki yake. Unaona? Alikuwa anamnyima haki yake kabisa kabisa, hadi anajifanya anatumia nini? Kiukamba. Mara nyingi alionekana huyu jamaa akiwa nyumbani akiwa na kiukamba. Sasa huyu jamaa akashikwa na stress kubwa sana, akashikwa na mawazo, msongo wa mawazo, akishindwa ni nini itafanyika. Na huku tena familia inamupushi, inasema hiyo mahari alipeana ni kidogo, anafaa aongeze mahari ingine. Sasa huyu msichana kitu ilikasirisha huyu jamaa, anamnyima haki yake, alafu anatoka huku nje, anaenda na wanaume tofauti tofauti kila siku, kila wakati. Sasa ilifikia kipindi huyu jamaa akiwa huko Marsabit before aombe leave, hiyo leave ya 3 weeks, hata si kuomba, alitoka tu kwa kazi ghafla. Huyu jamaa kumbe aliona akiingia na huyu jamaa anamuita Lino. Aliona Lino akiingia kwa nyumba yake. Na huyu Lino ni jamaa tu hivi hivi mtaani, anafanya kazi ya kuuza njugu. Anauzanga njugu pale Homa Bay Town na Mkombero, na hizi manini, na hizi zinaitwa nini hizi ma nini yenye Waislamu huwa wanakula hizo za kupiga jaba. So aliona huyu jamaa ameingia. Na alikuwa anaingia kila siku, kila wakati, kila siku. Sasa hata wakati huyu jamaa alirudi kwake, hakuwa amepiga ripoti anakuja. Na venye alikuja, alipata bibi yake hayuko na alifika usiku. Sasa wakati bibi alijua jamaa amefika na yeye hakukuja asubuhi, akapiga simu kwao hayuko, ndo huyo mwanamke akabaki kuishi na nani? Na huyo Lino, na akamtext akamwambia usiwahi kuja kwangu tena, mambo yangu na yako imeishia hapo guys. Mambo yangu na yako imeishia hapo. Naye huyu mwanamke badala ya kujua venye anaweza mbembeleza akamwambia sawa, mimi hata sina shughuli na we. Sina shughuli na wewe. Sina shughuli na wewe. Akaendelea kukaa na Lino. So kumbe huyu afande nini, mawazo ilimuingia, mawazo ikamuingia, na akajaribu mpaka kuongea na familia. Akaambia familia kina bibi chenye inaendelea, msichana wenyu amefanya hii na hii, lakini hakusaidika. Hakusaidika. Na hapo ndo sasa watoto venye walimpresha kumuulizia story ya mama yake, ndo akaamua kufanya nini? Akaamua kuua watoto wake hao wawili. Akaua, akawapea sumu kwa soda hao watoto wawili. Baada ya kuwapea akaona ijetosha, lazima huyu hao kwa kinai familia nao wasikie uchu, ndo akaenda na huyo mtoto mwingine tena mdogo miaka 5 ambaye ni nlo yake. Ni kisa ambayo imesikitisha, ni kisa ambayo imehuzunisha sana kwa polisi mkubwa, mtu ako na salary, mtu ambaye kama wangemsikiza venye alikuwa anaongea na shida zake kusikizwa, at least familia ingesettle mambo na ingetokea. Ingetokea. Imekuwa exact incident kama yenye ilitokea pale Githogoro kwa ule Junior, ule bibi wa Junior, mwenye watu walikuwa wanamuona ako sawa, watu walikuwa wanaona ako sawa, hata mtu alimuuzia wa mwisho alisema aliongea naye vizuri. Kumbe huyu mama pressure ilikuwa imepanda na alikuwa amefika mwisho. Maana huyu polisi si ati ni kitendo alikaa hivi akaamua mara moja. Ndo andike paka barua akiwa Marsabit na akachapishia kwa kompyuta ya police station na akasafiri naye kukuja mpaka ushago na akakaa wiki 3 naye. Ni time yenye ingepata mtu wa kumuelezea ama mtu wa kumsikiliza, angemsikiliza. Angemsikiliza guys. Angemsikiliza vizuri na maybe kitu ingetatuliwa. Ndio maana unasikia saizi wakisema in case uko na jambo lolote inakusumbua ama unasikia pressure yako imepanda, Jaribu kuongea na watu. Jaribu kuenda hata kwa makanisa uongee, ongea na familia kama wakusikii, tafuta marafiki badala ya kufanya hii kitendo.
Na wanawake, nimeona tena pale kwa comment section kuna wengine wanasema pale, na nimeona wana make sense, wakasema kama wewe ni mwanamke unajua kabisa wewe hujaamua kuoleka, hujaamua, hujatosha kuenda kwa ndoa, wacha. Wacha ponda raha zako kwanza badala ya kuenda kusababisha kifo za watoto za wengine. Na wanaume ama wazazi, tuache kuingisha watoto kwa vitu zingine zenye hazifai. Tuache kuingisha watu innocent kwa mambo yetu wenye ni nyinyi wenyewe mmekosana huko, ni nyinyi wenyewe mmekorofishana huko. Guys, kama huja subscribe, mimi ningependa nikuambie usubscribe, join this team of BIGY TV. Niendelee kukupa the update what trending hapa hivi Kenya na Afrika kwa jumla na hata dunia mzima kwa jumla, si ndio? Sasa kama huja subscribe, finya hapo subscription, finya notification bell, huwe wa kwanza kupata every video yenye na post daily, si ndio? Guys, nawapenda sana and thank you for supporting. Thank you kwa wote ambao wana join pale WhatsApp group na thank you for everything guys. Si ushinde poa, may God bless you.